Kisha ijajibirikisha hii nchi kama ni ya kwao. Hii nchi ni Watanzania. Hii nchi ni Watanzania, sio yenu nyinyi. Kila mmoja, kila Mtanzania anapaswa kufaidika na rasilimali zilizokuwa katika kwenye taifa hili. Sasa kuna watu, genge la watu la wauni wachache, wawili, watatu, watano ndio linafaidika. Linafaidika. CCM imekaa miaka 60, kutoka mwaka 61 hadi leo pengine miaka mingapi? 65 plus. CCM imefanya kitu gani cha maana kwenye nchi hii? Imefanya kitu gani cha maana nchi hii? Kuna rasilimali nyingi sana sisi tunazo. Tuna migodi, tuna madini, tuna misitu, tuna maziwa, tuna mbuga za wanyama. Kitu gani kwa Mtanzania mmoja mmoja kimemfaidisha? Tujiulize. Kuna watu wachache ndio wanafaidika. Kwa hiyo sisi Watanzania wengi wameonekana hawa Watanzania ni mafala, ni babumunda, haelewi kitu. Haya Matanzania mengine ndio yanapaswa kuwa na ziki.
Na
Wao watoto zao wanasomesha Europe, America.
wote
Wewe, mimi mtoto, na mwingine mtoto wetu au watoto zetu wanasoma Kayumba. Kayumba kuna elimu gani? Hamna elimu ya kutosha. Mtoto nampeleka Kayumba anaenda kukaa chini, hamna madawati.
Alikuwa yafunga ngapi?
Watu wanatapanya kila siku pesa za Watanzania zinaibiwa, yani hawa CCM unajua ni unajua inaumiza sana.
Sasa ya mtu nini? All week, sikiza ya all week
Leo hii serikali inachimba kisima cha 500,000.
nasema wiki nzima si ya Messi.
Hii kila siku mimi huwa narudia. Ndio maana nasemaje, hakuna kiongozi, hakuna mtu kutoka CCM wa chama cha CCM atakaye litoa taifa hili hapa tulipo.
Au professional player. Wadakia hapa.
Hakuna. Hawana vision, hawana focus, hawana. Kwa sababu gani? Hao wameua ili wawe madarakani. Hawana legitimacy, hawana uhalali wa kuongoza Watanzania.
Ana podcast yeye ataka Messi aje siku moja. Mbona watafuta kila nini?
Kwa hiyo ubongo wao jamaa umechoka.
Maanake huyu yake yake hii podcast yake
Kitu ambacho wanakifanya sasa hivi kutisha watu, kuua watu, kupoteza watu, ndio kitu ambacho wana nini?
Huyu hii podcast ya huyu jamaa.
Wanachoweza. Hamna kitu ambacho wanachoweza hawa jamaa sasa hivi.
Ita watu
Hamna, ni kutisha watu. Kwa hiyo yani hii ndani ya miaka mitano, ndani ya miaka mitano huyu mtu akitoboa ndani ya miaka mitano, basi hili taifa mbele litakuwa kubaya sana.
Podcast yake ileta maplayer huo huo, lakini hii si podcast yake. Wekeleana. Hii si yake, ni ya huyu jamaa. Huyu ndio yaita maplayer, angalia huyu aleta maplayer kibao.
Huko mbele kutakuwa na hali mbaya sana. Leo hii Mtanzania anaweza katekwa mbele ya laiki ya watu 500, 600, mtu atatekwa, ataondoka nao, ataondoka naye.
Hapo kwenye huyu hapa ngoja kwa
Mtu atafiwa hadharani,
kutoa mbali.
mtu atabakwa hadharani. Ndio huko tunakokwenda. Bila kupaza sauti ndipo tutapokwenda. Kwa kila mmoja lazima atafikiwa. Kwa kila mmoja lazima atafikiwa tusipopiga kelele. Leo hii unasema mimi niko safe, leo hii peace namna gani? Mama mitaro, utafikiwa tu.
Pia ndio nataka sikia.
Utafikiwa.
Huyu hapo
Hawa watu sio.
ndio huyu wewe.
Hawa watu ni majangili.
Hapa nani kwa Sasa nini podcast yaitwa hivyo ndio yake haipiti hiyo.
Hawa watu ni mafisadi. Hawa watu wako pale kunemesha matumbo yao na watoto zao.
Kwa hiyo mwanzo nani.
Hawa watu hawako pale kwa sababu ya wewe ni Mtanzania raia. Hawana. Hawa watu wako pale kuiba kila siku, kuongeza sifuri sifuri. Leo hii Mtanzania anateseka maji ya kunywa, anakunywa maji machafu. Ukienda hospitali upati service ambayo ilikuwa bora, madawa hakuna hospitali, lakini kuna Mtanzania anaiba pesa, anaenda kuweka nje, wazungu wanatumia. Sasa huyo, kwa nini huyu Mtanzania? Wewe ni Mtanzania sawa, tumekuajiri baada, okay, umeiba, wekeza nchini kwako Tanzania. Kuna Watanzania watakuja kufanya kazi kwako, utajenga viwanda. Leo hii sasa unaiba pesa za Watanzania, unaenda kuwekeza nje au unaenda kuziweka nje ya nchi. Kuna watu wengine wanazitumia hizo pesa. Ndio maana tunasemaje? Ndio maana nasemaje? Hawa ma CCM ubongo wao ni umelala, umeshastaki. Hawana uwezo tena. Hawana uwezo ndugu zangu. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu. Hawa watu tumewashika sehemu mbaya, na hiyo moto ambao tunakwenda nao tusiache kupiga kelele.
Naharibu viatu na socks, nakwambia mimi mwenyewe ninakuja na navaa Crocs.
Kwa sababu tukiacha kupiga kelele, hawa jamaa wanajua kabisa hawa jamaa wa siku hizi wamechoka kupiga kelele. Tuendelee kupiga kelele. Kama kuna mtu yoyote una uwezo, uko sehemu nzuri, uko safe.
Na masoksi ndio taharibu viatu kwa no.
Plani nyingi ambazo tushaelezana.
Maplani mengi sana tushaelezana hapo nyuma kitu gani cha kufanya.
Moja ni viatu vyako.
Tunazo hizo plani,
Maisha haya sasa.
kila mmoja wetu hizi plani ambazo tunazo, ambazo tushaelezana hapo mwanzo, kitu cha kufanya afanye kwa uwezo wake.
Maisha kitabu chagua kingine ama tutakiosha
Usitegemee mtu Bakio atakuja nitaungana na mimi, ataungana na mimi tunaweza kufanya kitu fulani. Hakuna. Fanya wewe mwenyewe, tembea, ndio kuparalyze.
Jaro.
Ndugu zangu, tupambane sana kwenye taifa hili, tupige kelele, tupaze sauti. Hawa jamaa wao kila siku wana kama, yani unajua hawa jamaa wamewadharau sana Watanzania, wametudharau sana Watanzania jamani.
Sasa
Hawa watu wametudharau, unajua. Leo hii umeua watu zaidi ya 10,000, hawa watu wanapiga kelele, alafu unakuja street unasema nyinyi msipige kelele, haya mambo tusiongelee. Sasa mmeua watu, alafu watu wanapiga kelele, alafu unatuambia sisi tusipige kelele. Wapendwa wetu hatuwaoni.
nini?
Tupende wapendwa wetu, tuwaone wako wapi.
Mbona
Wale watu waliouliwa mwezi 29 wako wapi? Wengine familia nyingine zimezika viatu, hawaoni.
hii
Watanzania wanavuja damu, Watanzania wana hofu, wanafia, wanaugua ndani kwa ndani.
kiwanja kikubwa hapo wauzwa
Usione Mtanzania kasi pengine okay kanyamaza, ana maumivu ndani ya moyo.
wewe wako bado nguo za
Kuuliwa watu wawili watatu ndani ya familia moja sio kitu cha kawaida. Alafu leo hii mtu anakuja uraiani anakwambia vitu 1 2 3, yaani unamsikiliza afu unamwambia huyu mtu vipi?
kaburi
Si atatuchukuliaje? Jamani wa Tanzania, tuamkeni, tulitetee taifa hili. Hawa watu ambao wako hapo, hawa watu ambao wako hapo hawawezi kututoa hapa, hawawezi. Elimu ni mbovu, huduma hospitali ni mbovu, kila sehemu vitu vimepanda bei kila sehemu. Yani nyewe waendesha bodaboda, unganeni nyinyi, mnatumiwa, mnaambiwa, mnapewa jina ambayo sio lenyewe.
wenyewe
Maafisa usafirishaji, nyewe wa maafisa usafirishaji kweli?
na mipango niregee nayo
Angalieni leo hii mnavyoteseka. Mkienda kupange Kariakoo kushusha abiria mnapigwa 200,000.
lakini
Amkeni, hili taifa ni lenu. Pigeni kelele, pigeni kelele. Leo hii ukienda kushusha abiria si Kariakoo unapigwa 200,000. Alafu hiyo 200,000 haina risiti, haina nini, haina kitu gani. Hivi taifa hili tunalipeleka wapi? Nyie bodaboda pengine mkisema okay, bora bora hivi. Pigeni kelele, pigeni kelele popote pale mlipo, pigeni kelele. Nyinyi ndio mnatumiwa, mnapewa jina ambayo sio halisi la kupewa nyinyi. Maafisa usafirishaji mnapambwa, yani mnapamba pamba, alafu mnakuja mnaumizwa. Amkeni nyinyi wa Tanzania, hili taifa ni lenu, hili taifa ni lenu. Leo hii bodaboda hawa wanaendesha bodaboda wana mikopo ya mapikipiki. Leo hii hawa bodaboda wanaenda kununua Kariakoo hiyo pikipiki milioni 2, milioni 3, 500,000 hiyo bodaboda. Lakini hiyo bodaboda kwa leo hii, kwa rasilimali ambayo tulikuwa nazo, hiyo bodaboda usingenunua hiyo milioni 3 200,000, milioni 2 500,000, usingenunua hiyo, ungenunua hata milioni. Lakini kuna mwanasiasa ambao umemchagua amekupa ndio umefika wakati wewe wa kununua hiyo bodaboda milioni 3, milioni 2 500,000, usingenunua ile. Alafu unaambiwa mimi yo boda hii siasa siwezi, siasa siwezi kuongelea siasa. Usiongelee siasa, siasa ni life. Siasa ni maisha. Kila kitu ambacho unachofanya, kila ukiamka asubuhi, ukienda dukani, ukinunua mkate 3,000, 2,000, 2,500, ujue pale kuna kodi. Hiyo kodi nani kaiweka? Ni mwanasiasa ambao wewe umemchagua aende bungeni. Kwa hiyo amka ndugu yangu, wewe ipende siasa.
Mama
Siasa ni maisha wewe. Asikudanganye mtu. Mtu yote asikudanganye, anakuambia acha siasa, usipende siasa. Simwambie siasa ndio maisha. Siasa ndio kila kitu kufanya hapa Tanzania. Asikudanganye mtu. Tena mtu akikwambia hivyo amekudharau vibaya mno. Akikwambia usipende siasa amekudharau vibaya mno, kama amekutusia mama yako, kwa sababu anataka wewe mjinga.
Yaani mtu akikwambia hivyo anataka wewe mjinga. Kuna siku moja mimi nilikutana na mtu mmoja, siwezi kawatajia huyo mtu, lakini nilikutana na mtu mmoja akawa mimi yule mshikaji akawa ananiangalia kama unajua, akaniuliza, wewe unaonekana mjanja mjanja fulani hivi, yani unajua mambo. Akawa ananiambia hivyo, nikamwambia kwa nini?
Hiyo
Ambia wewe unaonekana kama unajua mambo fulani. Nikamwambia hamna, lakini ndugu yangu achana na hizi mambo. Akawa ananiambia huyo mtu ni mkubwa afu yuko kwenye siasa, akanambia eti acha siasa. Unajua kitu nilichomjibu?
mbalimbali pia vijana pichi yule antolewa ya jamaa wa kike.
Nikamwambia sikiliza, mimi sio mwanasiasa, lakini na uwezo wa kupigania nchi yangu, kwa sababu vile vile najua siasa ndiyo maisha.
Nani? Unaona. Huko hiyo na kama mbea ni ndio.
Sasa wewe unaniambia niache siasa wakati wewe ni mwanasiasa?
Ana point ilikuwa ya jioni.
Nikaachana naye huyu mtu kila siku.
Kama hapo angalia.
Okay, sometimes huwaga tunakutana hivi nini, ananiangalia, oya vipi inakuwaje?
Naswa yule Munaswa alikuwa 19
Nikamwambia fresh, lakini nimemchana.
ya ana clear the air.
Kwa hiyo huwezi ukaniona mimi ni mjinga. Yaani mtu akikwambia hivyo anaweza, yani wewe anakuona ni mjinga.
Jamaa siongea na demu wake, yeye aja kwa nyuma ya mwisho.
Yaani ukikubaliana naye anakuona ni mjinga.
Ule jamaa kila mtu
Yaani anakuona tondogoso, hujui kitu chochote. Kwa hiyo ndugu zangu, sikilizeni.
Vijana mnasare hapo
Mko hapa chini mnatusikiliza.
Yule ndo apiga
ajipanga.
Achaneni na hawa CCM. Achaneni na hawa CCM.
Mnasare hapo ajipanga.
CCM wanawatumia kama ngazi. Ngazi kazi yake ni moja tu, kupanda na kushuka.
jamaa.
Wanakutumia wewe. Wanakupa 10,000, 20,000 ujaze mafuta, upigie kampeni zao au mpigie kampeni huyo mtu ambaye anataka pengine afanye kitu fulani, baadaye anakubwaga.
piga jamaa
Amka wewe mwendesha bodaboda, mkatae huyo mtu, mkatae mwana CCM, mfanyie boykoti, msusie.
kutaka kumwa uwezo yaani
Hawa watu hawafai. Hawa watu ni majangili ndugu zangu.
piga mmoja ala elewa
Unajua wana CCM, wana CCM hawafai. Chama cha CCM hakifai,
Wadiinua kama nani
nacheki matoka wanakurushia mchanga wachezea vitu ndio vibaya.
kina watu wakatili. Ndugu zangu wa Tanzania, tupambaneni, tuwatoe hawa CCM. Tupambaneni, tuipate katiba ambayo katiba iliyonyooka.
lakini hao kupigana.
Kipiga moja leo
Tukisubiri CCM watu waanze mchakato wa katiba ili watupatie hiyo katiba, CCM haiwezi kutoa katiba.
Sasa wanapigana mbalimbali. Sasa hii mbalimbali atapata wawili.
CCM haiwezi kutoa katiba bora tunaitaka sisi wananchi.
Moja ngolo ata nini ule
yatakana
Itatupa katiba ya viraka.
ule Alfayo ilikuwa kidogo ngumu kwa mbalimbali.
Katiba mwaka 61 hayo imefanywa amendment ile 77.
Sasa aliomba msamaha lakini
Hiyo katiba ambayo tunayo hadi leo, lakini kuna madudu ndani yake.
Lakini mwangalie huyu.
Tupate katiba, tuingie pale tuweke katiba, tuchague kiongozi
Sasa nini?
mawe
tunayemtaka. Watanzania wachague mtu wanayemtaka. Hawezi kutuletea katiba, kwa sababu hawa jamaa wakianza mchakato wa katiba watatuletea katiba ambayo wanataka wao.
Kuna moja arusha mabunda
Tufosini sisi wananchi tuipate hiyo katiba.
Kabla game
Katiba ni wananchi, katiba sio ya CCM.
moja arusha mabunda.
Ndugu zangu, tupambaneni sana na hawa watu. Hawa watu wafai. Toka kipindi kirefu sana wameanza hii michezo, lakini sasa hivi mdogo mdogo mwanga unaonekana. Watanzania sasa hivi akili zinaingia, sio zinatoka, akili zinaingia, kwa sababu mambo yanayopitishwa na vitu ambavyo sasa hivi unajua dunia ni kiganja.
Lakini Kenya kumpa watu wataenda cheka huko wewe.
Mtu akikaa hapa anaperuzi nini, anatembea yeye, unajua ukiwa na simu janja kila kitu unakipata.
Mageni ya
Kwa hiyo Watanzania sio wajinga kiasi hicho. Watanzania sasa hivi wanaelewa kitu ambacho kinaendelea kwenye taifa hili. Tupambane Watanzania, tupambane. Hii katiba ambayo ilikuwepo, akiingia mtu yoyote, kiongozi yoyote wa chama chochote,
Tena michuko kweli.
Watanipa wakaniangalie
hii katiba akiingia nayo, haya mambo hayataisha ndugu zangu,
Bwana
takuwa live Obinna live YouTube itakuwa live.
haya mambo hayataisha. Hii katiba ina favor rais na chama chake.
anaifanya mbalimbali vituko kwa vituko
Kama leo hii katiba inawafavor CCM, inamfavor rais na chama chake.
huyu wenyewe vituko huyu main event huyu ndo main event ndo
Rais anateua zaidi ya watu 10,000, 8,000, ana madaraka makubwa.
The Destroyer na nini majembe
milioni namba 2 imetolewa 300,000.
Rais ndio final kwenye nchi hii, kwenye taifa hili.
gari na gari, kuna gari bado.
Leo hii hawezi kujishushia madaraka bila kufosiwa na wananchi.
Milioni gari mwingine
Nani afosi? Sisi wananchi ndio tunataka tufosi, kwa sababu sisi wananchi ndio wananchi.
laki mwingine
Ye mwenyewe hawezi kujishushia madaraka.
main event yenyewe mvituko, maanake huyu apiga huyu apiga na jembe, huyu apiga yaani kidogo
Sisi wananchi ndio tunataka tufosi yule mtu ashushiwe madaraka. Thank you very much to listen me.
Yajitahidi.
kukiangalia.
Juzi wasukumana jana ama juzi ile ampatana mzee vurugu.
Hata niko sijui niko wapi, niko Mbande Chamazi.
Yaani at least huyu pale wengine huo at least
Boss.
Arusha huyu. Sio wengine
Ngoja.
Na mikono yake ya matege hivi.
Hiyo gym we. Ngoja utakapotembea.
Hivyo afanya kuchanganya na nini.
Mwekee huyo nini Mbappe the Destroyer.
Poa, kumepoa sana, kumepoa sana, kumepoa sana. Vipi? Tuko wengi hapa.
Ndio
Nilikuwa nasubiri kwa sababu
Moja.
vikunda
nilikuwa nimesubiri tu nipewe tu mara moja kwa sababu najua
Angalia mambo
sio heshima bwana kuamua ukaingia ukaanza kuongea tu wakati host ana lazima akupe hiyo bwana nafasi au moderator bwana.
Na huyu
Bwana mnaruhusu? Maana ndivyo tulivyozoea huku kwingine, yani huwezi kuongea kama hujaruhusiwa.
Kumbe
Utakuwa unafanya fujo. Host.
Endelea tu kaka Ruge.
Ah, sawa, shukrani.
Nilikuwa unaendelea, lakini ndio Bakora alichukua badala yako.
Jamani, sasa kuna hili
Lakini endelea.
sasa kuna hiki kitu sasa hivi kimeibuka ndugu zangu, kama mmegundua, kuna kitu kimeibuka, vyombo vingi, hizi media, hizi online TV na wamejitokeza wachambuzi wengi sasa hivi, mpaka nikasema kumbe hao mpo, wanachambua kitu kinaitwa Irani na Marekani na ni wabongo kaka.
Wote hapa kwa kwasa.
I was very surprised and I was like, oh, okay, kumbe mpo
Umeona ukipara ndio kwa
na tabia hivi, likipigwa linakwepa kwepa, lina huyo mtu hawezi kukuchambulia Watanzania walioandamana 29 wakapigwa risasi na wengine bado wameshikiliwa na serikali hii haramu. Yani hiyo kitu mimi imenishangaza, na wako wengi sasa hivi, wengine wanakesha wanapiga simu, wanapiga mpaka simu Irani, wengine walikuwa wanapiga simu Marekani, mpaka kuna mtu alinipigia juzi ananiambia, kaka, makombora hayajakufikia huko.
Lakini sasa wale ndio maanake wale walimfurahi tangaza
Mimi nikamwambia wewe, wekeza nguvu kupambania nchi yako, acheni ujinga.
kule basi pale
Naomba niwaulize nyinyi wa Tanzania, nyinyi wa Tanganyika wenzangu, what is this? What the hell is this? Yani mtu anajua vitu vya huko lakini vya ndani kwake penyewe
huyu hivyo, lakini sasa hivi kama ile akaendelea pale, yani
mzee hawezi kukwambia hata kitu. Ukimuuliza nakwambia bwana kaka mimi siasa, bwana kaka mimi sitaki siasa.
ndani mwangalia
Lakini huyo huyo anamjua 50 Cent, raba ya 50 Cent, alipozaliwa 50 Cent, yani anajua historia, lakini ukimuuliza bwana vipi kuhusu magari ambayo yanaibiwa hapo, vipi watu, vipi kwa ndani kwako hapo, anakwambia kaka, kaka kaa mbali bwana, mimi siasa bwana.
sasa atashinda pumzi tu
Ai. Let me tell you guys, let me tell you. Ni sijui hii ni lack of knowledge, I don't know.
Kwa ngumi kidogo tu washachoka. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna kama raundi mbili ama tatu raundi
Wewe pambania nchi yako hapo, wewe unamjua 50 Cent kule ama huyu Irani na Marekani. Huku tunapitia magumu kwanza. Hii nguvu ninayoiona ambao watu wana hii nimeona sasa hii YouTube zimejaa, mitandao yote, Instagram everywhere.
Kwa hivyo wewe enda raundi tano sijui.
Wanachambua
Raundi
Donald Trump
Hao wapiga raundi tano tatu, watapiga na tatu tano watoboe,
tano. Tatu.
Tano tano dakika ngapi ngapi ndio tano
tano watoboe,
Mm.
watazimia watu pale
Mm.
tano watoboe, raundi tano.
bado wanakamatwa na kutekwa.
na udogo huu nani.
Uongei hata single.
Ewe Mnasar naye atoa mtu mwingine
Ni nini hii mzee? What is this? It's a lack of knowledge or what is this man?
mzito.
Hii ni nini? Ndio yale yaliyotokea. Aliuawa hapa mtu hapa anaitwa sijui ni George Floyd hapa Minneapolis, hapa Marekani, hapa Minneapolis. Mtu yuko Mbande huko anatoa pole. Pole bwana Mwafrika mwenzetu kauawa hapo Marekani. Rest in peace. Rest in peace. Rest in peace Floyd. Lakini anashindwa kuongelea vifo vya vijana Oktoba 29 waliouawa mpaka pia hawajapata ndugu zao. Wanashindwa hata kuandika tu kwamba Samia must go, ama Samia hiki unachokifanya sicho, ama kusema serikali hii inaua watu, ama kuna watu wamebakwa, kuna watu wametekwa, hata kuandika tu. Lakini hao wazee mpaka misikitini mzee wanaongelea kuhusu Irani na nani, mashehe. Tuliwaomba mashehe muongelee watu waliotekwa maandamano, lakini wanaongelea nchi nyingine. Ni nani ameloga hawa Watanganyika bro? Ni nani ametuloga sisi? Na ametulogaje kwa sele namna hiyo mzee?
Uliona time
Eh, hiyo ilikuwa yakimbia kwenye nini?
wala yampa mtu mzuri.
Ni ya lini?
Unavyogopa ukiulizwa nakwambia bwana mimi bwana siasa bwana mimi. Siasa inaamua maisha yako. Siasa ndo kula kwako, siasa ndo kuvaa kwako, siasa ndo ajira yako, ndo kupanga bei nini utapata.
Mtu wakataangusha
Hiyo elimu kweli unahitaji hiyo elimu kwenda kupata chuoni? Are you serious? Yaani hiyo elimu kweli ukapate chuoni?
mpiga juu ndo mtu mkuu. Hapa alikuwa mnene.
Ajira, maisha yaende vipi ya kwako leo kuzunguka ya every single day unapoamka yamezunguka hayo. So wewe ni wajibu wako kuongea. You hapa ndipo huwa panashikishaga hasira ise. Come on Watanganyika wenzangu, tusiumbuane. Tumesoma, tunazo elimu. Usishabikie vitu wakati ndani kwako kumeoza. Tu hii nguvu ambayo nimeiona watu wana mpaka online TV hizi na kila kitu, tuwekeze hizo nguvu, tungewekeza kupambania ndani ya nchi yetu kwanza, kuliondoa hili gaidi ingesaidia. Huyo huyo unakimuuliza vipi nchini mwako kuna amani, kuna hiki hiki unachoshabikia huku ndani mwako penyewe pako vipi? Na bwana, mimi nimeishia hapo Magoi bwana, lakini Mungu, tunahitaji ukombozi wa fikra. Hii yote ni ukombozi wa fikra kaka. Ni lazima tuelewe kwanza vya kwetu kwanza.
Kabisa kaka.
Bwana, nimemaliza hiyo. Like, hii msituchambulie makombora ya Irani sijui yana vichwa vingapi, yana vishada, yana nini, wakati ndugu zako wako wanafirwa huko Kigamboni sasa hivi. Watanzania wanatekwa every single day. You can't even say any shit. Umefunga mdomo lakini unaongelea Irani, unaongelea Marekani, unaongelea yani, unaongelea Marekani na ulali mzee, watu wanakesha mpaka asubuhi, mtu amekesha yuko Irani Marekani amepoteza, Marekani amepoteza.
Sasa yule mnasa alikuwa amekwenda mbalimbali, katika mbalimbali.
Nani?
Yule mnasa yule angempiga mbalimbali.
Asingempiga.
Mnasa mzee boksa yule.
Unakumbuka odako?
Sasa kwa sababu hiyo nguvu ingewekezwa katika nchi yako mwenyewe kupambania nchi yako.
Odako naikumbuka Bazaruge? Odako naikumbuka odako? Unataka chupi la Bimsumi? Au unataka ziwa la Bimsumi?
Baba, kuna watu walinifuata wakaniambia, bwana usifanye hivyo, limejaa sumu utakufa. Nikasema nitalinyonya hivyo hivyo na sumu yake kwa babake. Bwana.
Mwangalie, mwangalie. Ah, mbetia.
Haya jamani, wengine endelee. Baza PFD, Baza J,
Kila mpaka tangusha mcheki.
karibuni jamani.
Hakuna
Nipo before PFD hajaongea, mimi ngoja niongee kidogo, maana mimi niko job. Maana mimi kidogo nataka nigusie.
Mimi nilikuwa nataka tu nitoe taarifa hapa kidogo kwamba leo sijafungua live kwa sababu ya ratiba kidogo imeingiliana, yaani sijawa free, siwezi kupiga kipindi chetu kama tunachopiga kila siku.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana mnaona sijafungua live ya darasa la katiba letu leo, yaani ratiba zimeingiliana kidogo. Kwa hiyo darasa tutakuwa nalo kesho kama kawaida, ila leo hatutakuwa na darasa. Nitaka tu niongee hivyo, nitoe taarifa. Kwa hiyo nitasubiri hapa, muda wangu ukifika taongea. Poa, endelea brother.
Ndugu zangu, sijui kama ningeomba kupata nafasi ya kuingia kidogo hapa. Kuna kitu nilikuwa ninakipitia, nimekiona na nikaona ni bora ni share na nyie. Kwa hiyo
Nani, Baza moto mkali, moto mkali.
wafanye hivi.
yeah.
Ungemwacha kwanza Baza J amalize, maana yake anasema ipo kazini, akimaliza utaingia wewe.
Hawaifu lakini hawaifu.
Okay, all right. Bila shaka.
Ngoja zimebaki dakika kadhaa za mapumziko, anaweza kuongea afu mimi nitaongea, malize kwanza. Kama hatuvuta sana ujue itakuwa ni poa.
Sasa ona huu uko sawa. Unaona mjamaa yeye ndo amstahili.
Nitaweka brief as possible. Hapa niko na hii katiba ambayo tunaiita ni mbovu. Na mimi nilikuwa ninapenda kwanza nimshukuru Mungu kwa kuwa na nafasi ya kuwemo na nyie na kushare haya maneno yatakayofuata. Nitajaribu kwenda kwenye point kabisa. Mie nilikuwa ninataka mimi kwa mtazamo wangu ninavyoona, kuna kitu kinachoitwa sera za chama na kuna kitu kinachoitwa katiba.
Pata nini?
Sasa katiba, mimi ninapoitazama hii katiba ya zamani Ninapoiona ninaona hii bado katiba bado ina meno hii. Ni vile tu kwamba sisi wa Tanzania hatujaisoma na kupata kuijua kidogo tu hii katiba hata hii ya zamani. Kwa mfano nitakwenda kwenye sehemu ya pili ya malengo muhimu na msingi wa maendeleo wa shughuli za serikali. Sasa nitashuka kwenye ibara ya pili ambayo inaongelea serikali na watu, sheria ya mwaka 1984. Inasema masharti ya sehemu hii ya sura hii hayatatiliwa nguvu ya kisheria na mahakama yoyote. Mahakama yoyote nchini haitakuwa na uwezo wa kuamua juu ya suala kama kutenda au kukosa kutenda jambo kwa mtu au mahakama yoyote, au kama sheria au hukumu yoyote inaambatana na masharti ya sehemu hii ya sura hii. Kwa hiyo ina maana kitu kinacho hukumu ni haya maneno ambayo ninayokwenda kuyasoma yafuatayo. Inasema, ibara ya kwanza inasema, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya kidemokrasia na haki ya kijamii, na kwa hiyo sasa, kwa hiyo yafuatayo kama ninavyoyaelezea, nitaanza na A. A, wananchi ndiyo msingi wa mamlaka yote na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Kwa hiyo ina maana kwamba hii katiba kama huijui hautaifahamu hiyo misingi, na ile itakusababisha ushindwe kuwa na mtazamo wa wewe kuweza kuhukumu kwamba haki imetendeka au haijatendeka. Tukihukumu sisi binafsi kwa mitazamo yetu tunakosea, lakini sote tumeandika hii hukumu kwenye hili karatasi ili kila Mtanzania aone, ili awe shuhuda. Sasa inaendelea inasema, lengo kuu la serikali litakuwa ni ustawi wa wananchi. Ninaenda C. Serikali itawajibika kwa wananchi. Bado hapo tunaendelea kusema kwamba Samia ana nguvu kubwa sana, lakini hii katiba inavyosema inaonekana kwamba sisi wananchi ndio tuna nguvu kubwa. Anapotoka mtu kama Makonda na kusema yeye yuko nyuma ya Samia, tayari tumeshamuona hapa kwenye hichi kifungu amekwenda kinyume na katiba yetu. Ninaendelea kifungu kinachofuata. Kifungu D kinasema wananchi watashiriki katika shughuli za serikali yao kwa mujibu wa masharti ya katiba hii. Katiba hii sio mdomo wa yule kiongozi, no. Huko sasa unakokwenda kusikiliza huyu kiongozi anachokisema ndiko unapoambiwa sasa kwamba yeye ana uwezo wa kuzuia maandamano. Ina maana yeye ana uwezo wa kuanzisha vita na hii katiba. Haya, tunaendelea. Namba 8 inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inaendelea inasema, ngoja, muundo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au wa chochote kati ya vyombo vyake na uendeshaji wa shughuli zake utatekelezwa kwa kuzingatia umoja wa Jamhuri ya Muungano na haja ya kukuza umoja wa kitaifa na kudumisha heshima ya taifa. Umeona eh? Bado katiba ni msingi, heshima taifa.
Tunaenda namba 9. Lengo la katiba hii ni kuwezesha ujenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Mapinduzi ya Zanzibar au wa chochote kati ya vyombo vyake na udugu na amani kutokana na kufuata siasa ya ujamaa na kujitegemea ambayo itasisitiza utekelezaji wa misingi ya kijamaa kwa kuzingatia mazingira yaliyomo katika Jamhuri ya Muungano. Kwa hivyo basi, mamlaka ya nchi hii na vyombo vyake vyote vitawajibika kutekeleza sera na shughuli zake zote katika lengo la kuhakikisha yafuatayo. Umeona? Kwa hiyo tunacho kitu cha kuwa hold wa viongozi accountable kutokana na hivi vitu ambavyo vinaenda hapa chini. Kwanza, utu na haki nyinginezo zote za binadamu zitaheshimiwa na kuthaminiwa. Kwa hiyo yoyote aliyevunja hii sheria ina maana ameanzisha vita na hii katiba. Yeye hiyo ni vita yake binafsi na katiba na uamuzi aliyoufanya yeye. Kwa sababu hii katiba haikuamua vitu watu waamue tu wanavyotaka wakiamka huko usingizini. Hapana. Katiba hii imeshasema kabisa, kwa sababu hii katiba ndio imewapa mamlaka yao kuweza kusimama hata mbele yetu na tukawapa heshima bila ya kuwafukuza pale mbele yetu. Kwa hiyo sisi ndio tuna mamlaka, wanawajibika kwetu sisi. Tunaenda B, kwamba sheria za nchi zitalindwa na kutekelezwa. Kutekelezwa sheria za nchi. Ndiyo maana nasema wananchi tuna nguvu bado kwenye hii katiba mbovu. Ninaenda kwamba shughuli za serikali zinatekelezwa kwa njia ambayo zitahakikisha kwamba utajiri wa taifa utaendelezwa. Utajiri wa taifa unaendelezwa, sio kiongozi wa taifa, utaendelezwa, utahifadhiwa na utatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote kwa ujumla, na pia kuzuia mtu kumnyonya mtu mwingine. Hii ni katiba mbovu ndugu yangu ninayoisema hapa. Ndiyo maana ninasema kwamba Mungu alisema kwamba watu wake Mungu wamepotea ni kwa sababu ya lack of knowledge. Kusoma tu. Hii kusoma tu inaangusha kuta nyingi sana ambazo tumeziweka kichwani kwetu tukifikiria mtu ni Mungu mtu. Kumbe hapa ukimrudisha tu kwenye katiba, ibara hii imesemaje? Wewe si uko kwenye ofisi yangu? Kwani ofisi yangu inasemaje? Ibara hii inasemaje? Mimi hapa siko kwa ajili ya kubishana na wewe, hapana. Nimekuleta hapa kwa sababu hii ibara ile kufanya ukae hapa inasema hivi. Je, unafanya hiyo? Na kama ufanyi, ina maana kunatakiwa uwe held accountable na hii katiba, sio na mimi. Ni hii katiba ndio ina meno. Ninaendelea kwamba shughuli za serikali, okay, hiyo nimeshaisoma, kwamba maendeleo ya uchumi wa taifa yatakuzwa kwa kupangwa kwa ulinganifu na kwa pamoja. Ibara hii kwamba kila mtu mwenye uwezo wa kufanya kazi anafanya kazi, na kazi maana yake ni shughuli yeyote ya halali inayompatia mtu riziki yake, shughuli yoyote ya halali. Kwa hiyo watu wengine wanapofanya shughuli zisizo za kihalali, kuficha watu, kuficha miili, kuua watu barabarani, kuteka watu barabarani, ile tayari ni mtu amevunja sheria mbele ya sisi wananchi. Na kama wananchi tunaijua hii ibara, hatutaweza kumuona mtu anamteka mtu mwingine mbele yetu tukakaa kimya. Tunaendelea kwamba maendeleo ya uchumi wa taifa Yatakuzwa kwa kupangwa kwa ulinganifu na kwa pamoja, kwamba kila mtu, ninaposema kila mtu ina maana ni kila sauti linaponisikia hapa ninaposema kwamba kila mtu mwenye uwezo wa kufanya shughuli anafanya kazi, na kwa maana yake ni shughuli yoyote ya halali inayompatia mtu riziki yake. F, kwamba heshima ya binadamu itahifadhiwa na kudumishwa kwa kufuata kanuni za tangazo la dunia kuhusu haki za binadamu. Kwa hiyo tunapoandika barua kwenye ofisi ya haki ya binadamu, ile imetokana na katiba inavyosema, na hawa wanaenda kushtakiwa kwenye haki za kibinadamu, kwa sababu hawa hawana haki ya kuua binadamu, hawana mamlaka ya kuua binadamu. Wameapa kulinda, kutetea mali na binadamu ya Tanzania. Haya, tunaendelea kwamba serikali na vyombo vyake vyote vya umma vitatoa nafasi zilizo sawa kwa raia wote, wake kwa waume, bila ya kujali rangi, kabila, dini au haki ya mtu au hali ya mtu, sorry. Kifungu H kinaendelea kinasema kwamba aina zote za dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu, upendeleo zinaondolewa nchini. Sasa ndugu zangu, sisi hata tukiamua tunaingia Ikulu kwa hichi tu kiibara hichi kinatosha kutulinda sisi sote. Kwa nini? Kwa sababu kwamba serikali na vyombo vyake vyote vya umma vitatoa nafasi zilizo sawa kwa raia wote, wake na waume, bila ya kujali rangi, kabila, dini au hali ya mtu. Kwamba ibara ya H, narudia tena hiyo, inasema kwamba aina yoyote ya dhuluma. Kwa hiyo yoyote Mtanzania unapomuona mtu mwingine anadhulumiwa na wewe umekaa kimya na umeshasikia katiba yako imekupa mamlaka wewe, lile ni kosa la kwako wewe mwenyewe kwanza na wale wote waliokuzunguka. Ndiyo maana hii katiba inatusababisha sisi tunakuwa ni roho moja, kwa sababu hii katiba ndio imekusanya roho zote za Watanzania na ikaiweka katika haya maneno ninayosoma na kutoa haki na mamlaka. Ninaendelea kwamba aina zote za dhuluma, vitisho, kama hii unayosikia kwamba mtu amesema anapambana na wananchi. Naona kuna Makonda amesema kuhusu wananchi anapambana naye. Vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu na upendeleo vitaondolewa nchini. Vitaondolewa nchini. Hii ni imeandikwa kwenye maneno ya katiba, sio mimi. Mimi nimeipa hii katiba roho kwa kuisoma na kuiongea. Nimeazima haya maneno kutoka kwenye hii katiba. Inaendelea inasema, tusiendeleze upumbavu, ujinga kabisa. Haya, inaendelea kwamba matumizi ya utajiri wa taifa yanatilia mkazo maendeleo ya wananchi na hasa zaidi yanaelezwa kwenye jitihada ya kuondoa umasikini, ujinga na maradhi. Nitarudia tena hii kwamba matumizi ya utajiri wa taifa la Tanzania yatatilia mkazo maendeleo ya wananchi na hasa zaidi yaendelee katika jitihada za kuondoa kwanza umasikini. Kwa hiyo haya ni maswali ambayo tunatakiwa tuwaulize viongozi wetu. Kila kiongozi, je, wewe umejitahidi namna gani kuondoa umasikini? Na wewe kiongozi umejitahidi namna gani kutoa ujinga? Na wewe pia kiongozi umejitahidi namna gani kuondoa maradhi? Hilo ni swali kila kiongozi anatakiwa alijibu personally, kwa sababu yuko ndani ya ofisi yetu. Tunaendelea hapa kwamba shughuli za uchumi haziendeshwi kwa njia Zinazoweza kusababisha ulimbikizaji wa mali au njia kuu za uchumi katika mamlaka ya watu wachache binafsi. Hairuhusu. Kwa hiyo tuko kwenye haki ndugu. Sisi hapa tunavyoongelea hii ninayosoma ni katiba ile ya zamani ambayo tunasema hatuitaki, ni takataka. Hiyo meno yake tu. Aya, tunaenda inayofuata hapa kwamba hiyo ni K, kifungu K, katika nchi itatawaliwa kwa kufuata msingi ya kidemokrasia na ujamaa. Sasa hapa nimefika mwisho tu, nilikuwa ninataka nihishie hapa, niwaachie nyewe wa ndugu zangu wa Tanganyika tuweze kuangalia sasa na kuona, je, haya mamlaka ambayo tayari tumeshakabidhiwa mkononi mwetu na hii katiba, je, tunayajua? Kwa sababu usipojua kitu ni kama sikuagiza. Na Mungu ameshatuonya akatuambia watu wake wanapotea kwa sababu sio ya fedha, wala tatizo sio maji, sio umeme, tatizo ni elimu, uelewa. Umeona ndugu zangu? Sasa mimi samahani, naomba nirudishe maiki kwa sababu niliomba kwa dakika 5, lakini sina uhakika kama niliweza kukaa ndani ya ahadi. Ninaomba sana msamaha kwa yule kaka aliyepita mbele, lakini nimeona nirudishe hili hapa ili tuweze kujadili hawa viongozi wetu wanapotamka wanajua ni wanamwongelea nani hivyo vitu, na je, sisi tutakaa tushikilie wao wanaposema na kutuogopesha, au tutabakia kwenye haya maneno ya hii katiba? Namshukuru Mungu, asanteni ndugu zangu, na malaika awalinde nyie wote ambao mko kwenye hii live, mnatetea haki na viti vyenu, na Mungu anawalinda na atawazunguka na miale ya moto. Hamna adui atakayekatiza, kwa sababu hawa ni mapepo. Haya ni mapepo yamekuja kuvamia katiba yetu na nchi yetu. Hawa ndugu zangu wameiteka taifa letu. Hatuwezi kukaa na kubageni kwamba ni lini tutafanya nini. Yale maandamano ya Mo 29 yalishindwa kufanikiwa kwa sababu hatukujua wapi tunataka tufikie mwisho. Sasa hivi tunaelewa kwamba sehemu ya kufika mwisho ni nyumbani kwetu, kwa sababu aliyekaa pale ndani ya nyumba yetu huyo amekaa pale bila ya kuruhusiwa na sisi. Kwa hiyo sasa tunajua mahali pa kwenda. Sasa ni sisi kufikiri namna ya kufanya, tufanye maandamano, matukio, whatever, kwa sababu mamlaka tayari haya tumeyasoma hapa na kwa sababu kila mmoja wenu aliyesikia haya maneno yamebakia ndani ya moyo wake. Sasa tafakari, alafu tufikirie kwanza katika hii na huu wakati ambao tuko na hii katiba mbovu. Namshukuru Mungu, asanteni sana ndugu zangu. Mimi ni
Naweza kutupa zuri, nilikuwa nataka kuongea. Karibu.
Samahani kidogo, nilikuwa nataka nimjibu ndugu Moto Mkali hapo kwa kifupi sana kuhusu, unajua hakuna katiba yoyote ambayo huwa inatengenezwa kwa ajili ya kumkataa mwananchi. Hapana, lakini kitu tunachokiangalia ni kwamba ile katiba imepewa vipi rungu kwa viongozi, kwa sababu hakuna serikali ambayo inaweza ikatengeneza katiba ya kumkandamiza mwananchi hata siku moja, hata siku moja. Lakini ujanja wao wanaotumia pale katika utekelezaji, utekelezaji uko wapi? Hapo ndo kuna shida. Ndo maana huwezi kusoma katiba ikakwambia na ikuonyeshe kwamba mwananchi hataki kufanya hivi. Lazima katiba inaweza ikaonyesha kwamba mamlaka au nguvu anao mwananchi, kwa sababu mwananchi ndio anayepiga kura ya kuchagua kiongozi. Lakini sehemu wanapokuja kutukamatia hawa watu ni pale kwenye rungu. Rungu, katiba inasemaje? Kwa sababu ukiona jinsi katiba inavyotupa hayo maelekezo, sasa anza kufuatilia katika uwajibikaji wa hiyo katiba, uangalie malalamiko yako utayapeleka wapi. Umeona? Kwa lazima uangalie kwamba huyo mtu, hiyo katiba itafanya vipi kazi, yule kiongozi tunamwajibisha vipi, Baada ya kuwa ameenda tofauti, hapo ndo aga kuna shida. Kwa hiyo ni lazima tuangalie utofauti kidogo kabla hujananii. Unajua hauwezi kukutana na katiba ikasema kwamba isimpe nafasi raia, hapana. Basi hebu jamani, mmoja endelee hapo, mmoja nzime mic kidogo. Siko free sana.
PFD, kabla hujakimbia kuna kitu ambacho mimi ninakiona.
Mtu mkali samani.
Yes.
After 600 feet, turn right onto Dayhill Road.
Yeah.
Umeongea kitu kikubwa sana na mimi sikutaka kukatisha, lakini kuna kitu kimoja ambacho PFD pia kwa ameanza. Kuna jambo moja umelisema kwenye hii katiba mbovu tuliyokuwa nayo tayari, ina sehemu nyingi imezungumza kuhusiana na haki, lakini pia imetupa pia mamlaka ya vitu vingi kuvifanya, ila kuna kitu kimoja tu kwenye katiba na kazia kwa PFD kwamba kuna lungu linakosekanika au meno ya katiba, na meno ya katiba yako sehemu moja kubwa. Unajua changamoto kubwa iliyokuwepo ni kwamba kuna mihimili mitatu hapa. Kuna muhimili wa mahakama, kuna muhimili wa bunge, kuna muhimili pia wa serikali. Katiba yetu imeweka vizuri sana, ila kwenye serikali kuna kitu kimoja ambako kwamba ukiona wazi ni kwamba pale kiongozi mkuu kwenye serikali ni rais. Sasa katiba hicho kukosea hapo, katiba ambayo tuko nayo hii mbovu imetoa mamlaka makubwa sana kwa rais, kiasi kwamba yale yote mazuri uliyoyasema yanakosa lungu, kwa kiasi kwamba kinachotokea ni kitu kimoja, ni kwamba utakuta kwamba una haki. Kwa mfano kwenye ibara ya 8 inazungumza kubwa kabisa kuhusiana na haki ya kuweza kuandamana vitu vingine, kwamba nchi ni ya wananchi, wenye mamlaka wote yako kwa wananchi kabisa, iko wazi. Lakini changamoto kubwa inakuja wapi? Rais kapewa mandate kubwa sana. Ukiona kwenye vyombo vya dola kila sehemu, yeye ndio ni maamuzi ya mwisho kuweza kuchagua kwamba watu gani anaweza kuwaweka. Kwa hiyo pointi yake kubwa inakuja ni kwamba mamlaka yote makubwa anao yeye. Utakuta kwenye muhimili pia wa mahakama, kiongozi mkuu, jaji mkuu anatoka kwenye chini ya rais, anateuliwa na rais. Kwa utaona kwamba ule muhimili tayari kwa namna moja au nyingine au kwa independent. Kwa maana yake nini? Ni katiba mbovu. Utasema kwamba mahakama inaweza kusimama na imezungumza kuhusiana na haki, lakini yule mtu ambaye yuko pale juu in charge ametoka sehemu moja pia kwa rais ambaye ni serikali. Kwa muhimili wa serikali tayari pia umedictate kwenye muhimili mwingine wa mahakama. Jambo la pili, utaona wazi kuna muhimili mwingine kuhusiana na masuala ya bunge. Angalia kinachotokea pia hata kwenye spika wa bunge, mchakato wao mzima unatokea kwenye chama. Kwa mfano mwaka huu chama tawala pia utaona wazi ndio hicho hicho ambacho kinatoa kwamba spika wa bunge na mwenyekiti wake tayari rais. Kwa serikali ya alama ambayo tunaiona, maana yake nini? Kuna mambo mengi hawezi kwenda vizuri kwa sababu moja kubwa, muhimili mmoja umeshikia mihimili mingine, na hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunayo kwa katiba.
Kama leo mkilipua.
Kakamoto, kwa unaweza ukaona kwamba kwa tuna katiba mbovu, japokuwa kuna haki nyingi zimezungumzwa, ila kuna muhimili mmoja umeenda kukamata mihimili yote, na hiyo ndio shida ambayo tunayo kwa katiba tuliokuwa nayo. Lazima tupambane isiwepo, maana sio sahihi. Ukisoma kwenye rasimu mpya Warioba imeenda kupunguza hayo mamlaka ya rais, imeenda kupunguza na kwenda kuleta mawajibu kwa namna kwenda kushabikia.
Constable Kenya